Thirdly,
Ya tatu,
after the prophet Elijah killed the 450 false prophets in order to end the drought and curse and to bring down the showers of blessing, the last thing he did was to pray with fire-like fervency.
baada ya nabii Eliya ameshaua sasa manabii wale wa uongo 450, ndio kwamba amalize ukame na ile laana ambayo ilikuwa imeshuka. Sasa ndio baraka ya mvua ishuke chini. Jambo la mwisho ambayo ilibidi afanye ni kuomba kwa bidii, bidii kama moto.
Rain means blessing, just as the earth bears fruit only when the heavens give rain. So also, in order for the curse of God's grace drying up in our lives to be lifted, and for us to live a life where the fruit of blessing is born, we must seek the showers of blessing.
Mvua inamaanisha baraka, na kama vile dunia hii, ardhi hii huzaa matunda, kama tu mvua itashuka kutoka juu mbinguni, na vile vile basi ndio kwamba laana ya ukame wa neema ya Mungu ya kukausha maisha yetu, ndio kwamba iondolewe hiyo laana. Basi katika maisha yetu inabidi tutafute mvua wa baraka, ndipo maisha yetu nayo izae matunda ya baraka.
But what is strange is this? Before Elijah even began to pray, he first told King Ahab that he heard the sound of a heavy rain.
Lakini cha kushutua zaidi hapa, ama ambacho si cha kawaida kabisa hapa, ni Eliya hata kabla aanze kuomba, hata kabla aanze kuombea mvua, ye tayari alikuwa ameshaambia mfalme Ahabu ya kwamba ashasikia sauti ya mvua mzito, hata kama hajaanza kuombea mvua.
Verse 41 says, And Elijah said to Ahab, Go eat and drink, for there is the sound of a heavy rain.
Mstari wa 41 inasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka, ule, unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Hearing Elijah's words, King Ahab went up to the mountain to eat and drink. After that, Elijah too, as we see in verse 42, went up to the top of the mountain and began to pray.
Baada ya kusikia maneno haya ya Eliya, ndipo mfalme Ahabu akainuka na kupanda juu ya mlima, ndio kwamba aende kukula na kunywa. Na wakati huo huo pia ndipo Eliya baada ya kusema vile alisema, mstari wa 42 tunaona ndipo anainuka sasa, anaenda mlimani eti aanze kuombea mvua.
And the answer to the prayer for rain came in verse 44, when a small cloud as small as a man's hand was seen rising. And then only in verse 45 did the actual heavy rain fall as an answer.
Amepanda mlimani, ameenda kuomba. Kisha jibu la maombi yake la kuleta mvua inapatikana kwenye mstari wa 44, na ni wingu ndogo kiasi cha mkono wa binadamu kuinuka juu. Na kisha kwenye mstari wa 45 ndipo sasa mvua mkubwa yenyewe ya kuonekana sasa inaanguka kama jibu.
So Elijah declared he heard the sound of heavy rain before the actual answer of rain had come. Then Elijah said he heard the sound of heavy rain before he even began praying. Shows us that Elijah knew the spiritual principle of receiving God's answers.
Kwa hivyo tunaweza ona na tuseme ya kwamba Eliya alitangaza ya kwamba alisikia sauti ya mvua mzito hata kabla ya jibu lenyewe la mvua halisi kukuja. Kutaka kuonyesha kwamba Eliya alisema alisikia sauti ya mvua mzito kabla hajaanza kuiombea, kuonyesha Eliya alijua vizuri kanuni ya kiroho ya kupokea majibu kutoka kwa Mungu.
Okay, let's read together this verse.
Tutasoma pamoja mstari huu.
First John chapter 3, verse 21 to 22.
Tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21 hadi 22.
The Bible explains the conditions for receiving answers from God. It says,
Na pale inasema kuhusu masharti ya kutimiza, ndio kwamba tupokee majibu kutoka kwa Mungu. Inasema hivi vile tutasoma kwa pamoja kwa sauti.
Let's read.
Tusome.
Dear friends, if our hearts do not condemn us, we have confidence before God and receive from Him anything we ask, because we keep His commands and do what pleases Him.
Dear friends, if our hearts do not condemn us, we have confidence before God and receive from him anything we ask, because we keep his commands and do what pleases him.
The conditions for receiving an answer, as this passage tells us, are first, that our heart must not condemn us.
Amen.
Second, that we must keep God's commandments. And third, that we must do what pleased God. Only then, when we ask anything, does God promise to give an answer.
Mstari huo umetaja masharti ya kutimiza, ndio kwamba tupokee majibu, na vile imetuambia sharti la kwanza ni lazima moyo wako usihukumike. Sharti la pili, lazima tutunze amri za Mungu. Sharti la tatu, lazima ufanye kile ambacho kinapendeza Bwana Mungu. Pale tu ndipo utakapoomba chochote, Bwana Mungu vile ameahidi atakujibu.
The prophet Elijah satisfied all the conditions needed to receive an answer to end the 3.5-year drought. First, he rebuilt the broken altar of the Lord. Then he received the answer of fire from heaven. After that, he killed all 450 false prophets of Baal, the forces of evil.
Nabii Eliya alitimiza masharti haya yote yaliyohitajika ili kupokea jibu la kukamilisha ukame wa miaka 3.5. Ndio maana unaangalia kitu cha kwanza, alikuwa na ujasiri, hakuhukumika ndani ya moyo kwa sababu alijenga tena madhabahu ya Bwana iliyovunjika, na ndipo akapokea jibu la moto kutoka juu mbinguni. Na baada ya pale akawa hata na ujasiri wa kuua manabii 150 wa uongo wa Baali, yani nguvu za giza na uovu alizimaliza.
Therefore, he did not doubt even a little that he would receive the answer of heavy rain. Though the rain had not yet actually fallen, he said that he heard the sound of heavy rain.
Na ndio maana hakuwa na mashaka yoyote, hakuhukumika ndani ya moyo wake kwa namna yoyote hata kidogo. Badala yake alikuwa na ujasiri ya kwamba nitapokea baraka na majibu ya mvua kubwa. Ndio maana hata kabla mvua yenyewe inyeshe, yeye tayari alishasema alisikia sauti ya mvua nzito.
To receive an answer, we must first hear the sound of the answer. To hear the sound of the answer means that though the answer has not yet appeared in reality, when we are to receive it, we can already hear the sound of the answer approaching, the sound of the answer walking toward us.
Na siri moja hapa ni ili upokee jibu lolote lile, lazima kwanza uwe umesikia sauti ya jibu kwanza. Ndio kwamba usikie sauti ya jibu inamaanisha ya kwamba hata kama jibu halijatokezea ya kuona na macho hivi, wewe uwe na ujasiri ya kwamba utaipokea ama tayari umeshaipokea. Pale ndio kusema ndani yako tayari umeshasikia sauti la jibu linakukujia, linakukaribia.
Don't you have such memories from childhood? When your father, who had gone to work, came home after finishing work, you could tell that he wasn't there, because as soon as he came near the house, he would always clear his throat with a and you could hear the sound of his footsteps as he walked.
Sijui kama mko na kumbukumbu kama hizi za utotoni, Wakati babako alikuwa ameenda kazini na sasa anarudi nyumbani baada ya kumaliza kazi, na hata kabla ingie ndani ya nyumba, ukiwa ndani ya nyumba unaweza jua tu na huyo ni dadi anakuja, kwa sababu wakati anakaribia kuna vile anafanya sauti, juu niko baba siwezi fanya, kuna vile anafanya sauti, so unatambua, na hata hatua na nyayo za miguu akitembea unajua na huyo ni dadi anakuja.
And then the children waiting for their father would shout, "It's Dad!" and open the door. And indeed, their father would be standing outside the door with a glad face. Then the father would say, "Have you been well?" And embrace his children, enjoying the happiness of reunion. Though he had not yet actually arrived in the house, by the sound of his throat clearing and his footsteps, the children were assured he was coming home.
Kisha yule mtoto ama watoto wakiwa ndani ya nyumba wanangojea baba, juu ya sauti na juu ya hatua za nyayo za miguu wataanza kupiga kelele, huyo ni dadi anakuja, na watafungua mlango mara moja, na kusema kweli kweli ni dadi. Watamuona amesimama pale mlangoni na ako na uso wa kutabasamu, na kisha baba atatabasamu na kuwauliza, mumeshinda vyema leo, na atawakumbatia. Watafurahia ile siku nzima wameachanishwa, lakini sasa wamerudi pamoja. Itakuwa ni furaha kubwa. Sasa pale, hebu elewa vizuri, hata kama baba hajaingia kwa nyumba bado, lakini ile sauti yake pale nje na miguu yake kutembea, watoto wanakuwa na uhakikisho ya kwamba baba amerudi nyumbani.
Abraham too heard the sound of a blessing before he actually came. Genesis chapter 12 verse 1 to says, the Lord had said to Abraham, "Go from your country, your people, and your father's household to the land I will show you. I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing."
Abrahamu pia alishasikia sauti ya baraka hata kabla baraka ikuje. Angalia Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Jacob too heard the sound of blessing before it actually came. Genesis chapter 25:15 says, I am with you and will watch over you wherever you go, and I will bring you back to this land. I will not leave you until I have done what I have promised you.
Yakobo pia alisikia sauti ya baraka hata kabla baraka ifike. Mwanzo 28 mstari wa 15 inasema, na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
As I was preparing today's message, I also quietly realized that I have already heard the sound of the answer for our great prayer topic of building the sanctuary of Nairobi Manmin Church.
Na mi pia wakati nilikuwa naandaa ujumbe huu wa leo, nilitambua kwa unyamavu, nikatambua ya kwamba tayari nishapokea sauti, nishasikia sauti ya jibu la ombi letu la hapa Nairobi Manmin la kujenga hekalu.
How great a work is the building of a sanctuary?
Na hata kujenga hekalu, hebu tafakari vizuri, si kazi ndogo, kazi kubwa sana.
It is not something I can do alone. And even if the whole congregation puts forth their full strength, it's not something easily done. Moreover, since our headquarters church in Seoul also has a sanctuary construction plan, they have said that they cannot help us, but that we must build it on our own. So truly, it is a situation in which I should be very worried.
Tazama, kwa nini nasema si kazi rahisi? Ni kwa sababu hakuna kitu naweza fanya mimi mwenyewe kivyangu.
Hata na nyinyi wote, hata mtie nguvu zenyu zote pale, si jambo rahisi ambalo tutatimiza kwa urahisi vile tunaweza taka. Na zaidi ya hiyo, kanisa letu kuu kule Korea, kwa sababu tayari wao pia wako na mpango wa kujenga hekalu lao pale, walituambia hawatatusaidia, tujenge hekalu sisi wenyewe. Kwa hivyo ukiangalia kwa kweli kweli, hali kama hii ni hali ambayo kwa kweli itanitia wasiwasi.
But in fact, I did not worry much at all. Why? Because while I was praying, I heard this voice in my heart. Do what you can, and then I will help you with the rest. So I promised God that I would do all that I could for the building of the sanctuary. And I prayed for his help in the things I could not do.
Lakini kusema kweli hakuna wasiwasi hata kidogo ambao nilikuwa nao. Kwa sababu gani? Wakati nilikuwa naomba, nilisikia sauti ndani ya moyo wangu ikiniambia, wewe fanya kile ambacho unaweza, mengine ambayo yamebaki yote nitakusaidia. Kwa hivyo Mungu aliahidi, na basi na mimi nikaahidi ya kwamba na mimi pande yangu nitafanya vyote niwezavyo hekalu lijengwe, na nikaomba msaada wake, ndio kwamba yote ambayo siwezi aweze kutimiza.
That is why I prayed. That is why I prayed, saying that although until now I had lived for myself, from now on I would live the rest of my life only for the glory of the Lord. I also said that although I do not have much material wealth, I would give it all for the Lord, even though our church does not have enough for construction. According to the law of sowing and reaping in the Bible, I believed that God would give back 30-fold, 60-fold, and 100-fold. And so I also sowed financially toward the construction of the headquarters church in Seoul.
Ndio maana na mimi nikaomba na nikasema ya kwamba hata kuanzia sasa hadi mwisho sitaishi kwa ajili yangu mimi. Kuanzia sasa nitaishi maisha yangu yote kwa ajili ya utukufu wa Bwana peke yake. Na ndio maana nikajiambia hata kama sina utajiri wa mali ya kusema na ya kuonekana, yote ambayo niko nayo yote nitatoa kwa Bwana. Hata kama kanisa letu hatuna ya kutosha ya kutoa ya kufanya ujenzi, lakini naangalia ile sheria ndani ya Biblia, sheria ya kupanda na kuvuna vile imesema, na naamini ya kwamba huyo huyo Mungu atanirudishia mara 30, mara 60 na mara 100 zaidi. Na ndiyo maana nikapanda hata kifedha kuelekea kusaidia kanisa letu kuu kujenga hekalu lao.
And congregation, listen carefully. Just as the prophet Elijah, following the spiritual law of God's answer, rebuilt the broken altar, was filled with the fire of the Holy Spirit, and killed all the false prophets, so that he heard the sound of rain. In the same way, during the last summer's retreat meeting at the headquarters church, I too heard the sound of the rain of God's answer.
Na kila mmoja sikiliza vizuri, kama vile Nabii Eliya alifuata sheria hii ya kiroho ya kupokea majibu ya Mungu, ya kusema alifanya nini? Alijenga tena madhabahu iliyovunjika na kisha ikajazwa na moto wa Roho Mtakatifu, na kisha kaua manabii wa uongo, ndipo akasikia sauti ya mvua. Namna ile ile na mimi pia, wakati nilienda summer retreat ya mwisho kule makao makuu Korea, nami pia nilisikia sauti ya mvua ya majibu ya Mungu.
At the retreat site, a deacon whom I had never met before came to me.
Wakati tulikuwa kwenye eneo la retreat, mkutano wa retreat, kuna deacon mmoja ambaye mimi sikuwahi mjua hata kidogo, alinikaribia.
Since the headquarters church is so large, I do not know all the members of the headquarters church. This deacon came and told me that he would do his utmost to help in the building of Nairobi Manmin Church Sanctuary.
Na kwa sababu kanisa letu kuu pale Korea ni kubwa sana, mimi sijui washirika wote pale kanisa letu kuu, lakini huyu diko ni mmoja wao ambaye sijui kabisa, lakini alitokezea na akaniambia kwamba atafanya vyake vyote kutusaidia kujenga hekalu la Nairobi Manmin.
He even said this, okay, give a glory.
Tukuza Mungu kwa makofi vizuri.
He even said is specifically that he would make sure we would have no worries about construction materials, that he would supply them abundantly.
Na akaongezea akasema kabisa ya kwamba atahakikisha ya kwamba hatuna wasiwasi wa upungufu wa vifaa vya ujenzi, na kisha akasema atavitoa kwa utele kabisa.
Is this not the sound of the answer? The sound of a blessing? The sound of a heavy rain coming?
Sijui mmezibwa masikio hamsikii. Sauti ya baraka, sauti ya majibu, sauti ya mvua nzito inashuka Nairobi Manmin.
Hallelujah! Bwana asifiwe. Therefore, just as the prophet Elijah fulfilled all the conditions to receive a blessing and thus heard the sound of a blessing rain, I too fulfilled the spiritual conditions to receive the answer and heard the sound of the answer.
Amen. Kwa hivyo kama vile nabii Eliya alitimiza masharti yote ya kupokea baraka na ndipo akasikia sauti ya mvua ya baraka, nami pia nahesabu nilishatimiza masharti yote ya kiroho ya kupokea majibu, na ndiyo maana nikasikia sauti ya majibu.
In the same way, I bless you in the name of the Lord. May your rebuilt broken altar be set aflame with the fire of the Holy Spirit. Kill the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, which are like the false prophets of Baal in your hearts, and live by God's word, doing what pleases Him, so then you may hear loudly the sound of the rain of a blessing and the sound of the rain of God's answer.
Basi kwa namna hiyo hiyo nawabariki kila mmoja kwa jina la Bwana ya kwamba mfuate hatua za Eliya. Kumaanisha kwanza, jenga tena madhabahu iliyovunjika yote ambayo niliwatajia. Ukishamaliza utakuwa umesimamisha moto wa Roho Mtakatifu kwenye madhabahu yale. Ukishamaliza hakikisha umeua manabii wote wa uongo, kama ni tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha maisha na mengineyo. Hao wote manabii wa uongo ndani ya moyo wako uwaue. Na ukishamaliza ishi kwa neno la Mungu na ufanye kinachompendeza Mungu. Na niko na hakikisho ukifanya hivyo utasikia sauti nzito ya mvua wa baraka, sauti ya mvua wa majibu ya Mungu.
After that, when Elijah went to Mountain Carmel to pray for rain, he prayed so fervently that he knelt down, bent over, his stomach drawn in, and his head pressed between his knees.
Baada ya kufanya haya yote, wakati Eliya alipanda juu ya mlima Karmeli kwenda kuombea mvua, aliomba si maombi ya mchezo, maombi ya bidii. Alipiga magoti, akainamisha kichwa, tumbo yake kazama ndani na kichwa chake kikakwama katikati ya magoti.
Then he told his servant, "Go up to the top of the mountain and look for the sign." But the servant came back and said, "I see nothing." Elijah prayed earnestly again and then told the servant again to go and look. On the seventh time, the servant came back and said, "Prophet, I see a small cloud as small as a man's hand rising in the west." Then Elijah said, "It's done. Quickly go and tell Ahab to prepare his chariot and go down before the heavy rain stops him. A great rain is coming."
Wakati nabii Eliya alianza maombi, Aliambia mtumishi wake, basi enenda juu ya mlima na uangalie kama kuna ishara yoyote. Mtumishi akaenda na akarudi na akasema, sioni chochote. Eliya akazidi kujikaza katika maombi ya bidii tena. Na baada ya maombi akawa anaambia mtumishi wake arudi juu mlimani achunguze kama kuna ishara. Alifanya hivyo mara saba, na mara ya saba mtumishi alirudi na akamwambia, nabii, nimeona wingu ndogo ukubwa wa mkono wa binadamu ukiinuka sehemu ya magharibi. Ndipo Eliya akamwambia, basi yamekwisha, yamekamilika. Haraka ondoka, ende umwambie mfalme Ahabu aandae gari lake ashuke chini, kwa maana mvua nzito inakaribia kunyesha, mvua ambayo itamzuia.
Beloved congregation, if you want the rain of blessing to pour down in your life, you must pray. You must pray earnestly. You must begin your day with prayer, and you must end your day with prayer.
Basi wapendwa, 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 mukitaka mvua ya baraka iwamwagikie katika maisha yenu, basi lazima muombe. Na si maombi ya mchezo, maombi ya bidii ya kumaanisha. Kumaanisha, anza siku yako kwa maombi, na lazima umalize siku yako kwa maombi.
It is said that the Jews prayed 3 times a day, once at 9 a.m., once at noon, and once at 3 a.m. In Acts chapter 30, verse 1, we read that Peter and John, at the hour of prayer at 3 p.m., went up to the temple to pray and performed the miracle of healing the lame man. Cornelius also at the 3 p.m. hour of prayer invited Peter and prayed, and as a Gentile received the blessing of being the first to receive the Holy Spirit.
Kuhusiana na maombi hayo, inasemekana ya kwamba Wayahudi kule Israeli huomba, huwa na desturi ya kuomba mara tatu kwa siku. Wanaomba mara moja saa 3 asubuhi, mara ya pili saa 6 mchana, na mara ya tatu saa 9 ya jioni. Angalia mfano ni kwenye kitabu cha Matendo sura ya 3 mstari wa kwanza, tunapata hata na Petro na Yohana wakati wa maombi karibu saa 9 ya mchana walielekea hekaluni na wakaomba, na pale wakatenda miujiza ya kuponya hata jamaa aliyekuwa mlemavu. Kornelio na yeye hata kama alikuwa mtu wa mataifa ya nje, naye pia wakati wa maombi ya saa 9 mchana alikaribisha Petro na wakaomba, na kutokana na yale maombi huyo Kornelio alipokea baraka ya kuwa wa kwanza kama mtu wa mataifa kupokea Roho Mtakatifu.
Until when should we pray like this? Until the cloud rises. We must not pray once or twice and then give up. We must pray until the cloud rises.
Na nauliza sasa, tukianza maombi unafaa uombe hadi lini ama hadi wapi? Ni hadi uone wingu linainuka. Lazima tuombe, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu pekee na tuchoke. Omba hadi uone wingu linainuka juu.
What is this cloud? It is the cloud of assurance rising in our hearts. Even though our hearts may be filled with anxiety, impatience, and worry, when we pray continually with fire, the cloud of assurance that the answer is coming will rise in our hearts. Assurance comes in. Faith comes in. We must pray until then.
Na wingu hapa si kumaanisha utaangalia juu angani uone wingu hivi, hapana. Ni kumaanisha wingu la hakikisho likiinuka ndani ya moyo wako. Hata kama mioyo yetu inaweza jazwa na wasiwasi, woga, kutovumilia na kuhangaika, lakini unapoacha hayo yote na uombe na uzidi kuomba maombi ya moto kabisa, basi wingu la hakikisho La jibu litainuka ndani ya mioyo yetu, na pale utapata hakikisho inaingia ndani ya moyo wako, imani inaingia ndani ya moyo wako. Basi lazima tuombe hadi tushuhudie jambo kama hilo.
James chapter 1 verse 6 says, "But when you ask, you must believe and not doubt, because the one who doubts is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind."
Ndio maana Yakobo 1:6 inasema, lakini munapoomba lazima muamini wala musiwe na shaka, kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari linalopeperushwa na upepo na kutupwa huku na huko.
Doubt must disappear and faith must rise up in our hearts like a small cloud the size of a man's hand. We must pray until the cloud of faith that assures us we will receive an answer rises.
Basi shaka inafaa ipotee kabisa ndani ya mioyo yetu na ibadilishwe na imani. Imani iinuke ndani ya mioyo yetu, iinuke kama wingu ndogo, mkono wa binadamu. Basi pale inabidi uombe hadi uone wingu la imani likikuhakikishia ya kwamba utapokea majibu na yatainuka ndani ya maisha.
There are also clouds of evidence that appear in our circumstances. When we pray in faith, we begin to see evidence of God's answer appearing in our environment.
Na kando na wingu hili la hakikisho ndani ya moyo, kuna mawingu mengine kama thibitisho na ushahidi ambayo yatatokezea katika mazingira yetu na hali yetu. Ni kumaanisha kwamba wakati utaomba kwa imani, utaanza kuona thibitisho ya kwamba majibu ya Mungu yanakaribia katika mazingira yako.
Proverbs chapter 3, verse 6 says, "In all your ways submit to him, and he will make your paths straight."
Mithali sura ya 3 mstari wa 6 inasema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
When we pray honestly, the guiding hand of God appears. Someone may come to us. Circumstances may change, and the works of God begin to happen. We must pray until such things happen.
Wakati tunaomba kwa bidii kabisa, mkono wa kutuongoza, mkono wa Mungu utatokezea. Na basi pale itabidi uombe kwa bidii sana, na ukiomba utapata tu mtu ameletwa na Mungu katika hali yako ya maisha. Utapata hali zinabadilika, utapata kazi za Mungu zimeanza kutendeka. Basi unafaa uombe hadi uone dalili kama zile.
A moment ago, I said that I heard the sound of the answer of a heavy rain through the deacon from the headquarters church in Korea. And I call him Deacon. I call him Deacon, not a small cloud. I call him Deacon Cumulus.
Kidogo kidogo tu nimewaelezea kuhusu jinsi nilisikia sauti ya majibu ya mvua nzito kupitia deacon fulani pale Korea, kanisa letu kuu. Lakini sasa mimi nikamuita deacon mawingu makubwa, si mawingu madogo.
Elijah, after praying 7 times, saw a cloud as small as a man's hand rising over the Mediterranean and declared by faith that heavy rain would now come. But when the deacon from the headquarters church in Korea suddenly appeared and said he would help with the construction of our sanctuary, I thought, wow, this deacon is not just a small cloud the size of the hand as a sign of heavy rain, but rather like a towering cumulus cloud rising high in the summer sky.
Amen. Eliya aliomba mara kadha, mara mingi, mara 7, na ambacho aliona ni wingu dogo dogo kabisa, ukubwa wa mkono wa binadamu, wingu dogo kwenye bahari ya Mediterranean. Na kwa kuona tu hiyo pekee akatangaza imani ya kwamba mvua nzito inakaribia. Lakini huyu diko ni tofauti, huyu wa headquarter, Yeye ametokezea kwa ghafla tu na amesema ya kwamba atatusaidia ujenzi wa hekalu letu. Aliposema hivyo mimi nikawazia, huyu deacon hafai kuitwa wingu dogo, hafai kuitwa wingu dogo ati mkono wa binadamu peke yake. Hapana, badala yake namuita mawingu makubwa na marefu yanayoinuka juu ya anga wakati wa jua.
Why?
Kwa nini? Kwa nini
When I called him as a cumulus, not small cloud?
nimemuita mawingu makubwa marefu?
Because when I said that the sanctuary construction would not end with just the Nairobi sanctuary, but that from this point we must spread the gospel of holiness to all 54 nations of Africa and build sanctuaries in each country. He joyfully and gladly said he would also participate in the Africa missions and help in building those sanctuaries too.
Amen. Nasema hivyo kwa sababu wakati nilimwambia kwamba na hata tukijenga kanisa la Nairobi Manmin si mwisho. Mimi napanga kwenye mataifa 54 yote ya Afrika tutajenga hekalu moja moja kila taifa. Aliposikia hivyo alibubujika na furaha, akarukaruka, nikasikia kwa sauti akirukaruka, na akasema na mimi pia nitahusika, nitahakikisha na mimi nimejenga kila kanisa kwenye kila taifa.
Hallelujah.
Amen.
Would such a deacon who confesses faith like this be just a small hand-sized cloud?
Nauliza
No, surely he is a much greater cumulus cloud.
deacon kama huyo kweli kweli unaweza baki muite wingu ndogo ukubwa wa mkono wa binadamu kweli? Hapana, yeye ni mawingu makubwa marefu ya mvua nzito inakuja.
Amen.
Amen.
Amen. Now, dear congregation, we must be fully awake and alert. Even a deacon in Seoul is showing such great interest and devotion in sanctuary construction and African missions. So we, as the direct beneficiaries, must all the more pray earnestly, give offering, labor, and serve, so that this marvelous opportunity of blessing through the sanctuary construction will not be taken away from us.
Basi wapendwa, naomba muamuke na ukae macho, usikae tu ndee. Kwa sababu huyu deacon ni deacon mmoja Korea, si mtu mkubwa, deacon tu Korea, lakini anaonyesha ile kutaka sana kusaidia na ile bidii kabisa ajenge hekalu si kwao, lakini kwenye bara la Afrika mbali na yeye. Lakini sisi ambao tunafaidika moja kwa moja tutafanya nini? Inabidi tuombe hata kwa bidii zaidi. Inabidi tutoe sadaka zaidi. Inabidi tutie nguvu na bidii zaidi. Inabidi tutumike zaidi. Inabidi tutumike sana, tusipoteze fursa hii ya baraka kubwa ya ujenzi wa hekalu, juu tukikaa tu hivyo, hiyo baraka itatupita, itaenda kwa mwingine.
When we honestly seek showers of blessing with such a heart, God will pour down showers of heaven even upon the land that has been dry for 3.5 years. When God pours the showers of blessing on the dry ground from heaven, the ground will yield fruit.
Wakati utaonyesha hamu kama hiyo, bidii kama hiyo, na ya kwamba na wewe pia unatafuta mvua hii nzito ya baraka ndani ya moyo wako, pale ndipo Mungu atamwaga zaidi mvua kutoka juu mbinguni kwenye ardhi hii. Hata kama kumekauka kwa miaka 3.5, atamwaga mvua nzito ya baraka na tutazaa matunda tele.
Abraham, though he had no child for 25 years and lived under the drought of childlessness, after 25 years received Isaac as the answer and the rain of blessing poured down.
Ukitaka mfano, angalia Abrahamu, hata kama hakuwa na mtoto kwa miaka 25, kumaanisha aliishi kwenye ukame wa mtoto miaka 25, lakini baada ya ile miaka yote alipokea jibu la Isaka, yani alinyeshewa na mvua wa baraka kutoka kwa Mungu.
Joseph, who was sold as a slave of Egypt by his brothers and suffered much hardship for 13 years, received a great rain of blessing upon his dry and barren life and was suddenly elevated to become prime minister of Egypt.
Angalia mfano mwingine, Yusufu aliuzwa Misri kama mtumwa na ndugu zake, akateseka magumu kwa miaka 13. Katika maisha yake kama haya ambayo alikuwa ni kama ukame, kumekauka, ni tasa, hakuna chochote ambacho ako nacho. Baadaye alipokea mvua mkubwa wa baraka na kwa ghafla akainuliwa juu kama waziri mkuu wa taifa la kigeni la Misri.
Even if you up to now for 3.5 years or even longer have not experienced the showers of blessing, now God will pour down the showers of blessing. Even if until now for 3.5 years or longer you have not received an answer, now the showers of answer will pour down. Even if until now for 3.5 years or longer your business has not prospered and have been dry, not God, now God will work, so the showers of prosperity will pour down upon you.
Amen. Askofu anatangaza akisema ya kwamba na hata na wewe siku ya leo, kama umepitisha miaka 3.5 ama zaidi, hauja experience mvua wowote wa baraka, wakati ni huu wa Mungu kumwaga baraka, mvua wa baraka ndani ya maisha yako. Kama hadi wa leo miaka 3.5 ama zaidi hujaipokea jibu lolote, basi wakati ni huu ya kwamba mvua wa majibu utamwagika. Kama hadi wa leo miaka 3.5 ama zaidi, sijui biashara yako haijaifunguka, haijawahi fanikiwa, imekauka, basi wakati ni huu Mungu atamwaga mvua wa mafanikio juu ya biashara yako.
Amen.
Amen.
Conclusion.
Namalizia
In the final verse of today's message, verse 46, says that Elijah ran ahead of Ahab's chariot. The prophet Elijah was not a man who chased after the world, but a man who ran ahead of the world.
kwenye mstari wa mwisho, andiko la leo ni mstari wa 46, inasema ya kwamba Eliya alikimbia mbele ya gari la Ahabu. Kutaka kuonyesha nabii Eliya hakuwa mtu ambaye alikuwa anakimbia akifuata dunia, yeye alikimbia mbele ya dunia, mambo makubwa mbele ya dunia.
May you and I also rebuild the broken altar, receive the fire from heaven as an answer, be filled with the Holy Spirit, cast away the evil in our hearts to live in holiness, and abandon the false food of life, cleaning ourselves as the Lord is pure.
Naomba ya kwamba wewe na mimi pia tujenge madhabahu iliyovunjika ya Bwana, tupokee moto kutoka juu mbinguni kama jibu, tujazwe na Roho Mtakatifu, tuondoe maovu yote ndani ya mioyo yetu ili tuishi katika utakatifu, na tutupilie mbali uongo wote wa maisha na tusafishwe vile Bwana wetu ni msafi, tuwe safi pia.
Let us not be people crushed by the world, wondering how we can survive. But let us be believers who run ahead of problems, run ahead of failures, run ahead of darkness, run ahead of the world.
Amen. Amen. Basi naomba tusiwe watu wa kupondwa pondwa na dunia kila wakati unahangaika, nitaishi aje, nitamudu maisha yangu aje. Tusiwe watu aina ile, bali tuwe waumini ambao tutakimbia mbele ya shida, tuvuke shida, tuvuke kutofanikiwa, tuvuke giza yote, tuvuke kila kitu cha ulimwengu, tuende mbele kabisa.
Just as the prophet Elijah overcame King Ahab and overcame the false prophets of Baal, may you all overcome the world, overcome the sickness, overcome the enemy of devil, overcome your circumstances, overcome evil with good, and overcome darkness with the light.
Amen. Amen. Amen.
I bless you all in the name of the Lord.
Basi vile nabii Eliya alishinda mfalme Ahabu na akashinda manabii wa uongo wa Baali, naomba ya kwamba kila mmoja atashinda ulimwengu huu. Kila mmoja ashinde magonjwa, kila mmoja ashinde adui ibilisi na shetani, kila mmoja ashinde hali zake zote, kila mmoja ashinde uovu kwa kutenda mema, na kila mmoja ashinde giza kwa kuvaa nuru. Na waomba mbarikiwe hivyo kila mmoja kwa jina la Bwana wetu. Amen.